Counsel and give a direction to the flock. The book of the law should not depart from his. Where is my help? Karibu na mimi tu. I take the Hallelujah. This is a symbol. In the name of God the Father, the Son, and the Holy Spirit.
Mchungaji yeyote ni mwito. It is not a profession. So we should leave the preachers to preach the gospel from the rural to the urban. Tunakuuliza President, the head of the state, don't assent anything as signing that bill if it is passed by the parliament. The gospel is going to be intimidated in the country.
President amepewa wrong information. Sisi hatukuongea maneno kama hayo ambayo yameletwa kwa president. President, tunaomba hivi, wewe kama kiongozi wetu usiangalie kitu chochote ambacho kinapinga Kristo alafu uweke muhuri ama uweke rubber stamp. Mambo ya Shakahola, mtu mmoja ama kanisa moja, hata sio percentage ya a third, inaweza kufanyaje mtoe sheria kwa watu wote Kenya yote? Mtu mmoja akifanya makosa anashikwa, anashughulikiwa, lakini unashika mtu mmoja, unataka kushika watu wengine wote. Sisi makanisa wengine wote wengine tumekosa nini? Hakuna haja kutumia Shakahola kuumiza sisi wote, watu wa makanisa na watu wa religious leaders. Kwa sababu ya hiyo tunasema sio halali, sio vizuri.
Tunaomba kwamba rais, yale maneno ameleta kwake, tunaomba kwamba asiweke mkono kupitisha kwamba yatimike mpaka irudi kwetu tuipitie wote kama kanisa, kwa sababu kanisa ni zaidi ya watu wawili walioandika maneno yale. Na serikali imechunguza ikapata kwamba mpendwa mmoja ambaye anaitwa Mackenzie na kundi lake na imani potofu ndio iliyosababisha watu kuangamia na kuteseka. Na kanisa nzima Kenya, hakuna kanisa linakubali jambo ambalo lilifanyika Shakahola. Kwa hivyo naomba kwamba yeyote ambaye anaweza fikiria kana kwamba anaweza tumia ile jopo iliyochaguliwa na rais kuweza kukandamiza kanisa kupitia kulinganisha mambo ya Shakahola, tunapinga, haitapata nafasi. Naomba kwamba na rais aweze kuiangalia mara pili.
Mchungaji yeyote ni mwito. It is not a profession. So we should leave the preachers to preach the gospel from the rural to the urban. Tunakuuliza President, the head of the state, don't assent anything as signing that bill if it is passed by the parliament. The gospel is going to be intimidated in the country.
President amepewa wrong information. Sisi hatukuongea maneno kama hayo ambayo yameletwa kwa president. President, tunaomba hivi, wewe kama kiongozi wetu usiangalie kitu chochote ambacho kinapinga Kristo alafu uweke muhuri ama uweke rubber stamp. Mambo ya Shakahola, mtu mmoja ama kanisa moja, hata sio percentage ya a third, inaweza kufanyaje mtoe sheria kwa watu wote Kenya yote? Mtu mmoja akifanya makosa anashikwa, anashughulikiwa, lakini unashika mtu mmoja, unataka kushika watu wengine wote. Sisi makanisa wengine wote wengine tumekosa nini? Hakuna haja kutumia Shakahola kuumiza sisi wote, watu wa makanisa na watu wa religious leaders. Kwa sababu ya hiyo tunasema sio halali, sio vizuri.
Tunaomba kwamba rais, yale maneno ameleta kwake, tunaomba kwamba asiweke mkono kupitisha kwamba yatimike mpaka irudi kwetu tuipitie wote kama kanisa, kwa sababu kanisa ni zaidi ya watu wawili walioandika maneno yale. Na serikali imechunguza ikapata kwamba mpendwa mmoja ambaye anaitwa Mackenzie na kundi lake na imani potofu ndio iliyosababisha watu kuangamia na kuteseka. Na kanisa nzima Kenya, hakuna kanisa linakubali jambo ambalo lilifanyika Shakahola. Kwa hivyo naomba kwamba yeyote ambaye anaweza fikiria kana kwamba anaweza tumia ile jopo iliyochaguliwa na rais kuweza kukandamiza kanisa kupitia kulinganisha mambo ya Shakahola, tunapinga, haitapata nafasi. Naomba kwamba na rais aweze kuiangalia mara pili.